Njoo uone kipimo alafu ushauri. Mimi ningeshauri tuchukue kipimo kingine. Kama njoo uone kipimo. Tusubiri hichi hichi au tuongeze kingine, kwa sababu kipimo kishakata sehemu moja, kama mstari utoke wote, kama kutoka wote inakuwa kipimo sio. Ushauri wako ni upi? Tuvumilie mpaka mwisho, maana lazima tuende dakika 10. Hichi ndio kipindi changu cha leo. Haya, nasubiri jibu kutoka kwako. Tuongeze kipimo tupate uhakika au tusubiri hichi hichi?
Kusubiri hicho kivipi? Dakika au?
Kawaida ya kipimo unapoweka damu, wenyewe wameandika aina moja hii hapa, ikiwa hakuna chote ndo kipimo kimeharibika, sawa.
Mm.
Lakini kwangu mimi kipimo kikijikata sio sahihi.
Mm.
Sasa huwezi kujua huyu mtu yuko katika hali gani, kwa sababu lazima mstari wote uonekane, hata kama uko juu au uko chini, lazima
Mm.
uwe sawa. Sasa sehemu moja hakuna mstari, sehemu moja hakuna mstari.
Mm.
Au nikutolee mimi 10,000. Usichoke. Kwenye VVU sio na wasiwasi dadangu.
Mm.
Mimi dadangu kwenye VVU asiwe na wasiwasi, atakaa sawa.
Mm.
Unajua vipimo bwana vinafanyaga mtu hata kula anakosa kula kutokana na majibu ya.
Mm.
Halo, salamu hali yako? Nina kibarua kidogo hapa na mkononi. Ungenipa kama dakika 10, 15. Grupu la wife wako ni grupu gani?
La damu hatujapima, labda mpaka nimpeleke akapima.
Ungenisaidia kujua grupu ingekuwa nzuri zaidi.
Mm. Kuna magrupu yanasumbua.
Kuna grupu inakuwa changamoto. Ukilijua unaweza ukajua namna ya kucheza nalo.
Mm.
Mchukue damu mweke kipimo niwekee hapo. Acha tu akuchukue hapo, weka tu.
Ikianza kutembea tu niletee. Kama haijatembea utaongeza tonye lingine.
Yes,
Niwekee hapo. Na damu umeweka nyingi sana.
Hmm?
Damu umeweka nyingi. Chukua kipimo kingine.